Tangu ulipoanza acha kusema nimemzira, simsaidii tena, mimi asinijue, hata wewe mambo yako hayaendi. Unakuja hapo nakemea, navunja vunja, navunja vunja, ulivunja mnara. Yule msumbufu ndio mnara wako. Unasema pastor, unamaanisha nini? Katika wanafunzi wa Yesu aliyekuwa msumbufu ni nani? Si ni Petro? Achana Yuda mfanya biashara. Angekuwa hapa Kenya, angekuwa kabila fulani, sitaki kutaja. Unajua shida yenu wa Kenya ndio hiyo. Shida yenu ndio hiyo. Yaani ya kumsaidia mhubiri kutafasiri. Mimi nimesema sijalitaja. Ila alikuwa mfanya biashara. Sasa nimelitaja hilo kabila. Sijalitaja. Hata kule Tanzania wana pacha wake. Wana pacha wa hilo kabila. Wako kule. Sijataja mimi ila wako. Kwa hiyo tuachane na Yuda. Maana kuna watu wanamchukia Yuda. Yule, alikuwa tu mfanya biashara yule. Wala hata mawazo ya Yuda hakujua kama wanaweza kumkamata Yesu. Alijua tu nitachukua hela, nitaweka Yesu hawatamuweza. Ndio maana unaona hata zile pesa hakuzitumia. Aliziweka kwanza aone biashara inaishaje. Alivyoona anahukumiwa kweli. Akasema jamani, sikuwa serious hivyo. Hebu chukueni nani? Chukua hela yenu. Wakachukua hela. Waliookota hela ya Yuda ni wazee. Kwa hiyo mkiuliza pesa za Yuda zilienda wapi, wauliza kina mzee Ndorito. Ndio waliookota zile pesa zake. Yaani ile church elder ndio wakachukua hela wakaenda kununua mashamba. Hebu niambie mzee Ndorito, mliweka wapi zile pesa za Yuda mpaka watu wanasema Yuda alikula hela? Alikula zipi wakati kina mzee walikusanya? Bibi inasema alizirusha hekaluni, akina mzee nani wakafanyaje? Wakanunua shamba la kuzikia wageni. Kwa hiyo Yuda hakula hela, alitaka tu kufanya biashara lakini kagoma. Ndio maana alipoona Yesu amehukumiwa, sikiliza maandiko, soma vizuri kwenye ile Injili ya Mathayo 27, anza mstari wa kwanza hapo mpaka 3 hapo. Anasema alipoona Yesu amehukumiwa akajuta moyoni. Alafu akaenda kwenye toba. Akasema nalikosa nilipoisaliti damu isiyo na hatia. Sasa watu wenye kutubu wanafanya nini? Kosa la Yuda ni kupitiliza kwenye toba. Badala ya kutubu na kuishia hapo, akavuka msalaba akaenda kujinyonga. Hilo ndio lilikuwa kosa lake.